Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
Bana, msanii na star wa music Afrika, hapa namzungumzia Simba Diamond Platnumz. Kwa mara nyingine ameendeleza kuisimika bendera ya Tanzania kupitia mziki wake. Bana, baada ya wimbo wake wa Komasava kuingia kwenye chart kubwa kabisa za Billboard. Hapa naizungumza Billboard USA Afrobeat Song na kushika nafasi ya 39 ikiwa ni ingizo jipya kwenye wiki ya kwanza. Wimbo wa Komasava ambao ulitoka rasmi Mei mwaka huu, na hakuna ubishi kwamba sasa wimbo huo kwa sasa unawekwa katika kundi la nyimbo kubwa zaidi duniani kwa sasa baada ya kuingia kwenye chart za Billboard. Kutokana na hilo, Diamond anakuwa msanii wa kwanza, hapa nazungumza msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuingia katika chati hizo tangu zianzishwe mwaka 2022. Fahamu kuwa chart za Billboard USA Afrobeat inahusisha nyimbo 50 za Afrobeat zinazofanya vizuri nchini Marekani kwenye streaming, download na mauzo ya kawaida. Aidha, orodha hii mpya ya Komasava ndiyo wimbo pekee wa msanii kutoka nchi pamoja na Afrika Mashariki kuingia katika chati hizo. Hivyo huu ni ushindi mkubwa kabisa kwa muziki wa Bongo Flava na East Africa kwa ujumla, ikiwa ni mara ya kwanza tangu Billboard ya Marekani ianzishi kuwepo kwa chati za nyimbo 50 kutoka Afrika. Kumbuka kwenye ngoma hiyo ya Komasava kuna Komasava Remix afu kuna Komasava OG. E bwana, katika hizi chati za Billboard imeingia Komasava Original, hapo Remix bado haijagusa. Huyu ni mnyama Diamond Platnumz Simba akiwa anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania, Tanzania tuzuri bwana. Hii sasa ni sauti ya mamlaka kutoka hapa Moli Online TV. Cha kufanya wewe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.